Historia ya Shitiabai. Eneo la Shimba Hills katika kaunti ya Kwale limefahamika kwa miaka mingi kwa kiwango cha uzalishaji wake wa matunda. Hata hivyo, wakulima wengi walionekana kukata tamaa kutokana na uhaba wa soko na hata hasara ya mazao yao. Hata hivyo, matumaini ya wakulima hawa wa Shimba Hills imeanza kurejea kutokana na juhudi za serikali ya kaunti ya Kwale kujenga kiwanda cha kuongeza thamani matunda. Lawrence Ng'ang'a anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Eneo la Shimba Hills limetambulika sana kwa ukuzaji wa matunda aina mbalimbali yakiwemo maembe, chenza, malimau na machungwa. Kwa muda mrefu wakulima hapa na maeneo mengine ya kaunti ya Kwale wamekuwa wakiuza matunda yao kwa madalali ambao wanasema hununua bidhaa zao kwa bei duni. Wakati mwingine matunda haya huharibikia shambani na kusababisha hasara kubwa.
Tumekuwa na ile wazungu wanaita post harvest losses ya matunda. Matunda mengi hata sasa ukiangalia shambani, nafikiri mmeangalia, bado matunda yamebakia. Msimu wa machungwa ulikuwa machungwa yote yaishe kununuliwa mwezi wa 6, lakini kufikia sasa bado machungwa yako shambani na miti yenyewe inafaa kutunda matunda yote ndio izae matunda mengine machanga. Kwa hivyo ikibaki na machungwa na machungwa mengine kumwagika chini, ni kumaanisha sisi wakulima tunapoteza.
Tunashukuru county government kwa kutujengea huu mtambo mahali hapa, maana sisi ndio tuliitisha huu mtambo. Tulikuwa tunapata shida sana na brokers ambao huja kununua machungwa kwa bei wanaotaka wao. Sasa nakuta mkulima yeye kazi yake ni kulima, lakini faida ni kwa mtu mwingine.
Mtambo huu unaokarabatiwa eneo hili na serikali ya kaunti ya Kwale ukitarajiwa kuleta mwanga wa matumaini kwa wakulima wengi ambao wangekata tamaa na ukulima wa matunda. Utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kusaga matunda tani 5 kwa saa.
Faida ya mtambo ni kuwa machungwa yatakuwa yanavunwa yote msimu mmoja, yanaisha. Lakini kwa sasa ukiangalia unapata kuna machungwa makubwa yamebaki kwa sababu soko haikuwa nzuri. Haya machungwa yakibaki kwa mchungwa, haya yatakuwa yanakula chakula ile kinafaa kuliwa na haya machungwa madogo na haya ambayo yanafuatilia. Kwa hivyo mtambo kwetu utatufaidi kwa sababu tutakuwa tunatunda msimu mmoja, tunatunda matunda yote tunapeleka kwa mtambo.
Vile watakavyolima haya matunda ni kwamba yakitoka kwa mashamba zetu ndio zifike hapa kwa kiwanda, mwananchi wa hapa atapata direct share ama atapata pesa mfukoni mara hiyo hiyo na ataweza kujiendeleza kwa ukulima na zaidi.
Ujio wa kiwanda hiki ukichochea hamasa kwa wakulima kupanda miti zaidi ya matunda ili kukidhi mahitaji ya mazao yatakayosagwa hapa.
Ndiposa unaona kaunti ya Kwale inaweza kupatia miche kwa wakulima ili kuwahamasisha, kwa sababu mtambo huu utatumia matunda mengi sana. Malengo yake ni kuinua mkulima wa Kwale, kwa sababu kulikuwa na shida za kuwa hawana soko, matunda yalikuwa yanaozea shambani, mabroka pia walikuwa wananyanyasa wakulima wetu. Kwa hivyo tumewaletea kiwanda ambacho kitaweza kupatia ajira kwa wakulima wetu ili huko mbele tuweze kuwainua kiuchumi na waweze kujitegemea.
Kukamilika kwa mtambo huu kutakuwa na afueni kwa wakazi na wakulima wa matunda katika kaunti ya Kwale, kwani matunda mengi ambayo yamekuwa yakiozea mashambani yataongezewa thamani na kuimarisha biashara. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, Shimba Hills, kaunti ya Kwale.
Kutoka Kwale tuelekee Nyamira ambapo shughuli za timbo ni maarufu maeneo.